Lakini nipende kutoa wito kwa familia zetu, watoto, vijana ambao tayari wanajitegemea, wana uwezo wa kutafuta, hakikisha unamlinda na kumtunza baba yako ama mama yako ama mlezi wako. Kama labda wazazi wako walifariki wakakuacha mdogo, lakini umeshakuwa mkubwa, manake kuna watu walikuangalia, na wewe leo kidogo hicho unachokipata ili uweze kupata neema ya Mwenyezi Mungu, jihakikishie unamtunza mzee, unamtunza mzazi wako, unamtunza mlezi wako. Imekuwa sasa ni tabia ya vijana kukwepa majukumu, wanatelekeza wazazi, wanakimbilia mijini, wanaishi anasa, lakini wanasahau kwamba wana wazazi, wanasahau wamefikia umri ule kwa sababu walitunzwa. Nitoe wito kwa vijana wenzangu, tujirekebishe, tutimize majukumu yetu, tumrudie Mwenyezi Mungu ili tuweze kutambua kwamba mzazi ni Mungu wa duniani. Lakini kwa wale wazazi, tuhakikishe pia tunatimiza majukumu yetu ili tunapoishiwa nguvu watoto wetu watugeukie waweze kutusaidia. Wakati mwingine mafarakano yanasababishwa na mzazi kutotimiza wajibu. Ulipokuwa wewe mzazi yule mtoto mdogo, naye ulimwacha ameishi tu hivi kama ndege, anaamka ajui cha mchana kitatokea wapi wala cha usiku. Cha asubuhi kala mlango huu, cha mchana anakula nyumba ile, cha usiku nyumba ya tatu. Mwisho wa siku wewe unapozeeka, yeye anakuwa sasa ndo kijana analipiza. Lakini tuendelee kuwaomba watumishi wa Mungu, viongozi wa dini wote waweze kukemea tabia za aina hiyo. Vijana tufundishwe, si vema kulipiza baya kwa mzazi wako.
Sisi kama manispaa pia tunajitahidi angalau kuleta wadau mbalimbali kuja kuleta misaada katika makazi haya, pamoja na sisi kama manispaa pia kuleta angalau baadhi ya vyakula angalau kwa robo mara moja tukipata hiyo nani kupita kwenye bajeti zetu. Lakini pia tumeweza kuleta afisa ustawi ambaye anakaa angalau mara mbili kwa wiki katika makazi haya, pamoja na daktari anayekuja angalau pia mara mbili kwa wiki kwa ajili ya kuwajulia afya wazee na kuwaona. Lakini pamoja na hivyo tunajitahidi pia kuombea msamaha matibabu pia katika hospitali za Mloganzila, Mwananyamala pamoja na Muhimbili. Ingawa wakati mwingine kuna changamoto mbalimbali, lakini tunajitahidi angalau wazee wakipata changamoto kama hizi waweze kutibiwa.
Karibuni kwenye makazi yetu. Hapa tunalea wazee wetu, ndio hawa mnaowaona. Tunashukuru daktari ameshachukua hatua, ametupatia afisa ustawi. Tulikuwa hatuna afisa ustawi. Mara mbili kwa wiki kuna madaktari wanakuja kucheki afya za wazee mara mbili kwa wiki. Shida zetu nyingine bado ziko pale pale lakini najua zinafanyiwa kazi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutuamsha salama siku hii ya leo na kutuwezesha kuupokea ugeni huu mzito ambao kwa kweli leo tumefurahi sana kupata ugeni kama huu. Mara nyingi sana tunapotembelewa na wageni kutoka serikalini, sawasawa na mtoto anapomuona baba yake mzazi, ndivyo tunavyojisikia sisi hapa, au mama mzazi labda yuko anakaa naye mbali. Sasa siku akija kumtembelea yule mtoto huwa anafurahi sana kwamba kumbe baba bado anaendelea kunikumbuka. Ndivyo tulivyo sisi leo hivi kupata ugeni kama huu, tumejisikia furaha sana, yaani tunawashukuruni sana kwa kweli. Serikali yetu sisi wazee tunatambua kwamba inatuthamini, serikali yetu inatujali, serikali yetu inatupenda. Ndio maana mpaka sasa hivi sisi tunakuwa na imani na serikali yetu. Nilikuwa nikisikiliza alipokuwa anaongea mama hapo kwamba sasa hivi changamoto zetu zinaanza kutaka kutatuliwa, na mimi naamini zitatatuliwa tu, kwa sababu serikali yetu ni sikivu, serikali yetu ina huruma, serikali yetu inaguswa na watu kama sisi hapa.
Kwa hiyo mimi sitapenda niseme sana sana, ingawa maneno ni matamu, lakini muda nao unatakiwa, sababu viongozi hawa wanatakiwa sehemu zingine. Kwa hiyo natoa shukrani zangu kwa niaba ya wazee wenzangu kwa mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu mpendwa, kwa kutujali, kwa kutukumbuka, kwa kutukubali na kututaka kutatulia matatizo yetu tulionayo. Kwa kweli huyu rais huyu sisi tunamwombea sana, Mwenyezi Mungu ampe afya njema.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana vitu mlivyotuletea sio vidogo, ni vingi sana. Mpaka mmekaa wenyewe mmetafakari, twende kwa wazee wenzetu, wakina babu, wakina baba, wakina kaka, wakina mjomba, kwa sababu majina yote yamo humu. Unaona, twende tukawaone leo. Mmekuja, Mwenyezi Mungu amewapa moyo, amewapa nguvu mpaka mmefika hapa. Mmetuona jinsi tulivyo warembo.
Umetisha sana.
Mnaona, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Shukurani hizo hatutasahau hata siku moja. Hata mkiwa hamna kitu, njoni.
Sawa.
Ngoja twende tukawaone wazee wetu, tukamwone yule alikuwa amekaa kwenye kiti pale, mnanikuta mimi nawapokelea huku, alafu mnabaki mnashangaa, ndo yeye, ndo yeye, kwa sababu kitu kinacho nani ni hii tu, hii ikileta nani mbio kabisa. Asanteni sana na washukuru wanangu.